Yanga Afrika wao sasa ni wakati wao kuweza kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari rasmi kwa mchezo huu ambao wao wanakuwa wenyeji katika taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wakiwakilisha ukanda wa CECAFA Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano ya Afrika. Ni wananchi Yanga Afrika waliopo katika michuano hiyo na wanaoiwakilisha timu hiyo katika michuano ama nchi hii katika michuano ya vilabu barani Afrika. Yanga Afrika wanaingia katika mchezo huu wa hatua ya awali kwa maana ya kwamba mkondo wa kwanza wa nusu fainali wakiwa wanachezea hapa katika uwanja wao wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Tayari rasmi wamekwisha kutia timu katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kinachosubiriwa ni maandalizi yale ya mwisho kuhakikisha kwamba baada ya warm up basi jeshi hili la mwalimu Profesa onyesha wananchi kwamba kipi ambacho wanakitaka kuelekea kwenye hatua nyingine inayofuata. Leo Mei 10 mwaka 2023, historia inakwenda kuandikwa katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Historia inakwenda kuandikwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wake wa awali wa hatua ya nusu fainali. Wanaofanya hivyo kuandikisha historia hiyo ni timu ya wananchi Yanga Afrika ambao wametinga kwenye michuano hiyo baada ya kufanya vizuri kwenye hatua za awali za michuano hiyo hata kwenye hatua ya makundi. Baada ya hapo hatua ya robo fainali na sasa wako nusu fainali. Wanaingia vitani hivi leo kwenda kumana dhidi ya Marumo Gallants ya kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Huu ni mchezo wa kwanza wa hatua hiyo ya nusu fainali. Mchezo mwingine utafuatia Mei 17 kwa maana weekend ijayo pale nchini Afrika Kusini. Lakini maoni na mtazamo wa kila walio wengi ni kwamba mechi hizi za hatua ya mtoano hususan kwenye mpira wa Afrika basi ni muhimu kumalizwa nyumbani, japo pia ugenini wanaweza kumaliza kama ambavyo Yanga Afrika walimaliza hatua robo fainali dhidi ya Rivers United kule nchini Nigeria. Leo wanaingia kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari wako ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Jeshi la mwalimu Profesa Mohamed Nasreddine Nabi pamoja na vijana wake wako hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kweli kweli, chini ya uongozi wa Engineer Hersi Ali Said. Lakini kwa upande wa wachezaji wanaye kinara wa magoli akiwa na magoli matano kwenye kombe la shirikisho Fiston Kalala Mayele, naye tushuhudie leo mwalimu Profesa Mohamed Nasreddine Nabi akimweka kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri zaidi. Lakini hivi ndivyo ambavyo wamewasili wananchi Yanga Afrika. Wakati huo shughuli nyingine za utafutaji na kila aina ya kile kinachohitajika ikiwa kinaendelea nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Unatazama zaidi shughuli nyingine za wadau na mashabiki mbalimbali wa mchezo wa mpira wa miguu, hususan wale mashabiki wa Yanga ambao tayari wamekwisha kuwasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari rasmi kwa kwenda kushuhudia mchezo unaotaraji kuanza alasiri ya leo kuanzia majira ya saa 10 za jioni. Wakati unavyozungumza nayo zimesalia takriban saa moja ama dakika kadhaa hivi kuweza kuanza kwa mchezo huo. Hali itakuwa namna gani ndicho ambacho tunasubiri, lakini hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya Yanga Afrika kuwasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa maandalizi ya mwisho. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jack Kivoice. Kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati huu unatazama na kushuhudia hali ilivyo. Hivi ndivyo ambavyo unatazama namna ambavyo Naam, hiki ni kikosi cha wageni Rivers United wakiwa hawa ni Marumo Gallants wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari rasmi kwa ajili ya mchezo wa hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baina yao na Yanga Afrika. Marumo Gallants wenyewe wanaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa na kumbukumbu ya kwamba hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Young Africans ilifanikiwa kuondoka na sare katika michuano ya Afrika kwenye hatua ya makundi mpaka Yanga wanaingia kwenye hatua ya nusu fainali, basi ni Rivers United ambao walitoka sare bila kufungana. Wengine wote walioingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa walitepeta, si wale wanaojiita kunguru weusi kutokea Lubumbashi kwa maana TP Englebert Mazembe, na wenyewe pia walipokea kichapo cha magoli 3-1. Wakaja hapa US Monastir wakapokea kichapo cha magoli 2-0, lakini pia Real de Bamako na wenyewe pia walipokea kichapo cha magoli 2-0. Na hivi ndivyo ambavyo wanawasili sasa vijana hawa wa Marumo Gallants tayari kwa nusu fainali ya kwanza. Rekodi nyingine kwa taifa la Tanzania, rekodi nyingine kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans kucheza mchezo wao wa kwanza hatua ya kombe la shirikisho kwenye hatua ya nusu fainali. Hivi ndivyo ambavyo wamewasili wageni Marumo Gallants kutokea pale Afrika Kusini. Kwenye ligi ya Afrika Kusini wale Marumo ni mchekea mchekea tu, lakini kwenye michuano ya Afrika wako katika hatua ya nusu fainali tayari wako ndani. Lakini wakati huo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa unashuhudia jinsi ambavyo Wadau, wanachama na mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu hususan wale wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga Afrika, mabingwa wa kihistoria, mabingwa tetezi na mabingwa watarajiwa wa ligi hiyo ya kandanda Tanzania bara, wakiwa tayari kujiandaa, tayari kwenda kushuhudia mchezo huu wa nusu fainali. Wako tayari kwenda kuiweka rekodi nyingine ya kushuhudia ardhi ya Benjamin Mkapa ikitunukiwa hadhi ya michuano mikubwa barani Afrika katika ngazi ya pili kwa ukubwa kwenye michuano mikubwa ya soka. Nusu fainali ni ngazi ya pili kwa ukubwa baada ya ngazi ya fainali. Mchezo wake wa awali unakwenda kuchezwa leo Mei 10 mwaka 2023 ukiwakutanisha wananchi Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi kutokea mitaa Twiga na Jangwani, wakiwa hapa kuiwakilisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwenye jumuiya nzima ya CECAFA wanawakilishwa na wananchi Yanga Afrika. Tunasubiri kuona kile ambacho kitatokea, lakini tayari wakati huu wageni wa mchezo huo Marumo Gallants kutokea kule Afrika Kusini ambao wanashika nafasi ya tatu chini ya msimamo huo wa ligi ya Afrika Kusini tayari wameingia ndani ya uwanja Benjamin Mkapa na wako tayari katika maandalizi ya mwisho mwisho kwenda kuwakabili Yanga Afrika wanaongozwa na mwalimu Profesa Mohamed Nasreddine Nabi. Nje ya uwanja Benjamin Mkapa unashuhudia kila kile ambacho kinaendelea na hali ilivyo, lakini ulinzi na usalama ukiwa umeimarishwa zaidi kwa hususan jeshi la polisi kwa kushirikiana na vikosi vingine vya kujitegemea vya ulinzi wakiwemo SUMA, JKT na kampuni binafsi za ulinzi. Lakini mashabiki nje ya uwanja wakiwa na kila kitu, shangwe murwa kweli kweli kwenda kutazama mchezo huo. Ripoti za hali ya hewa takuletea baada ya muda mchache unaofuata. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, anasababisha unaendelea kushuhudia na kutazama zaidi kwa muona angavu hivi ni mwanadada mrembo Jackie Kivoice. Niko naye hapa kuhakikisha nakuletea ripoti zote kutokea hapa Benjamin Mkapa. Kwa niaba ya wote wanaendelea kutufanya mambo yanakuwa sawa kupitia Ayoma Media, hakikisha unaendelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza wanaopata taarifa zetu pindi ambapo tunasogeza kiganjani mwako. Naitwa King. Assalamu alaikum.